Mtu anakuuliza wewe, mimi nataka dalili kwamba kumuomba maiti ni shirku billahi jalla wa ala. Tasawwar ya akhi almuslim, Muislamu anazungumza maneno haya, nataka dalili min alkitabi was sunna kubainisha kwamba duaul amwati haramun bal shirkun billahi jalla wa ala. Ila hadha alhaddi ya ibadallah. Na kuna watu wakiwasikia maneno kama haya wanayakubali kwamba ni maneno ya sawa, kwa sababu yule aliyezungumza ni mtu ana manzila, anahesabika ni shekhe kwake yeye, na atayachukua yale maneno kwamba ni maneno ya sawa, amezungumza ni shekhe fulani, kwamba as-sujudu li ghairi llahi laysa shirk, asema kumsujudia asiyekuwa Allah si shirk, na ta'wilat na falsafa nyingi. Wallahi ahbabi fillah, ipo haja kubwa sana duat wenzangu, talabatul ilmi wenzangu, wallahi ma ahwajana ila an nuallima an-nas at-tauhid. Billahi alaik. Nafikiri mumeona katika kijiji mzee mmoja aulizwa kuhusu masala ya kaburi fulani, asema wale walioko ndani ya makaburi haya wana haki kuombwa kama ambavyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakadha yaqul sarahatan. Mzee miaka 70 80. Tasawwar law mata huwa hadha الشيخ wa huwa ala hadhihi alhala, law atakufa huyu mzee katika hali hii, yani ma masiruhu, yani ma masiruhu, yani masiruhu ila an-nar wal iyad billah. Hatari kubwa sana ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo ataka dalili kwamba dua al-amwat shirk, adilla ni nyingi sana katika Qur'an wa Sunna. Ikiwa hakuweza kuona dalili hii kwamba dua ni ibada, na dua maadamu ni ibada fala yusrafu li ahadin illa lillahi subhanahu wa ta'ala, basi ni upeo wa upofu kwamba hujaona dalili kwenye Qur'ani wala Sunna kwamba yasema kuomba maiti ni shirk. Ayu dalilin turid? Allah subhanahu wa ta'ala anasema in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, law mutawalingania hawasikii hayo mnayowaomba. Walau sami'u, na law watasikia, mastajabu lakum, hawawezi kuwaitikia hayo maombi yenu. Hayakuisha hapo, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa yawmal qiyamati, na siku ya qiyama, yakfuruna biduaikum bima'siyatikum la bishirkikum. Allah azza wa jalla akaita duaul amwat shirk, yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Na aya ni nyingi katika Qur'an. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-du'a huwa al-ibada, au ad-du'a huwa al-ibada. Dua huwa al-ibada, maana yake nini? Ni kwamba ad-du'a a'zamu al-ibada, hakuna ibada bora na kubwa zaidi kama dua. Katika Mustadrak al-Hakim min hadithi Ibn Abbas mawqufan ilayhi bisanadin sahih, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, afdalul ibadati huwa ad-du'a, afdalul ibadati huwa ad-du'a, ibada bora ni dua. Kwa hivyo sahaba radhiyallahu anhum, Ibn Abbas habrul umma, anaita dua ni ibada, kisha wewe wasema dua si ibada. Na qaida inda ulamai al-aqida wanasema kullu ma huwa ibada fasarfuhu lighairi llahi shirk, kila ambacho kinaitwa ni ibada kukipeleka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni shirk. Mwanafunzi mdogo wa ibtidai ukimuuliza yafaa kuomba maiti, talib saghir, takwamba bila shaka hii ni shirku billahi jalla wa ala. Fakaifa yaliqu bi shakhs aqil, mtu umefika miaka 60 70, wewe hujui kwamba dua ni ibada?
Hujui kwamba dua ghairi llahi shirk, waliyadhu billah.